Michongo TV.
Yes, mwewe Baba Diamond Platnumz aka Babu Tifa kasikika kwenye hii record.
Yeah.
Hasa kama unataka kumsikia ama uamini kwamba yupo ndani. Baba tuweze tuko na hii. Tuweze tu. Sogea kwenye mic. Sogea, sogea kwenye mic baba. Anakwamba usogee.
Hapo ndio penyewe.
Sasa nataka urudie hapo. Twende tusikie sasa ukiperform hapa.
Sa aga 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 dum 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 aga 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 mwana msambwanda aga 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 yo.
Safi sana.
Great stuff sana. So give it up for Baba Diamond. Oh yeah. That's what's up, that's what's up, the finest baby. Kitovu cha ngoma kali. We run this town, we run this city, right?
Yeah, of course.
Yes, baba, heshima yako kwanza.
Haya, asante asante asante.
Yeah, karibu sana Dodoma.
Asante sana, hongereni na kazi.
Asante, tunashukuru
Asante pia.
Yeah, asante asante.
sana Mwenyezi Mungu.
Mara ngapi Dodoma?
First time.
First time.
Yeah.
Mwewe ndio amekufikisha Dodoma.
Yeah.
Hongera sana. Anyway, nataka kufahamu hamasa ilitoka wapi kuna hii kuwepo kuna hii record.
Na masa imetokea kwa watoto zetu wanatafuta maisha kama Bwana Sungura.
Mm.
Alikuwa ananifuatilia kimaisha muda tu. Nadhani alikaa mwenyewe kapiga kibao chake akaona hapa mtu wa kumuingiza hamna, ikabidi anifuatilie. Akanifuatilia muda sana.
Mm.
Mimi nikamwambia bana, pilika hizi bana, mimi najisi nilivyo bana tofauti. Hapana bana mzee, twende bana, itavyokuwa hiyo tu hivyo hivyo, twende twende. Sasa ngaona sijione Mungu mtu nini.
Mm.
Ngoja niende kwenda kule fanya vitu kama hivyo, ndio imetokea, kumbe ndio imekuwa kama hivyo mnavyosikia hivyo. Lakini kipande sio changu, cha bwana mdogo huyu nimempa support tu kama mtoto ili atoke kimaisha.
Okay. Okay.
Okay.
Lakini before ulishawahi kuimba?
Zamani zamani tulikuwa tunapenda kuimba imba nyimbo za Kihindi tu basi.
Lakini haujawahi yani kusema na wewe ukaingia studio kwa na ngoma yako nini?
Yani wakati huo kwanza mambo ya Bongo Flava yalikuwa hamna unajua.
Mm.
Kwa sababu long time sana.
Okay. Safi sana.
Sawa. Ukubwa wa hii record umetafsiri nini kwako? Ulikuwa unataraji itakuwa ukubwa hivyo kutokana na mtoto wako Diamond kwamba anafanya muziki kupitia hivi, lakini sasa nataka kufahamu na msikilizaji angeweza kufahamu, ulitarajia kwamba huu wimbo ungekuwa mkubwa kiasi hicho kutokana na wewe?
Hapa inaweza ikawa labda hii nyimbo baada ya kuimbwa mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa hivyo, lakini baada ya kuimba hii nyimbo dogo naye alivyoenda Oman akaishuta itia supporter, watu wakaikubali. Baadaye watu baada ya kuiangalia angalia hii nyimbo na kuisikiliza, kila nitapopita nitasikia, mzee bwana unaweza, unaweza, kama kuna uwezekano naitoa kipande chako bwana.
Mm.
Dogo hapo namaanisha Diamond, si ndio?
Okay.
Oh yeah, sawa.
Sawa. Umezungumzia kuhusu watu kukushauri labda na wewe siku moja uweze kusimama kwenye kazi yako mwenyewe. Sasa turudi kwako. Ulipokeaje wa ushauri baadhi ya watu ambao wanasikiza ngoma na wanakushauri ufanye hivyo? Una dream ya kuja kufanya na wewe ngoma yako mwenyewe au ni itakuwa ni hivi tu ambavyo wana wanakuweka kwenye ngoma zao?
Unajua unaangalia kitu chenye maslahi, afu unaangalia kitu na faida nacho vipi.
Mm. Okay.
Kutokana na Watanzania wengi na salamu nyingi nimepata na kila mtu kakubali hiki kitu. Sasa inabidi nikae nijifikirie kama kutakuwa kuna uwezekano nijaribu kufanya hivyo. Nimeona kama watu washanikubali basi na mimi itabidi nishikilie hapo hapo tu.
Mm.
Ila Mwenyezi Mungu kama atanijalia nitatulia, nitajaribu kutoa kibao kingine.
Mm.
Oh.
Yeah.
Lugha gani ambayo umeimba kwenye hii record?
Hii kama record yani imetoa kama lugha, aina ya lugha ni kitu kama mpambo tu wa nani wa hii ngoma, kwa sababu kama ile Neema Officer ni mke wangu nilomtaja.
Yaani lugha, yani
Yaani pale ilikuwa ni nini?
Neema Officer.
Ni Neema Office. Aha. Watu wanaunganishaga ujue Neema Office. Yaani sasa leo ndo umetuweka wazi.
Yeah.
Kumbe ni mkeo umemtaja pale.
Neema Officer.
Mm.
Aga. Saa zingine aga aga kama mpambo fulani.
Ah, mambo ya udambu udambu.
Hey.
Eh?
Si unajua kachumbari bila ndimu haiendi.
Hala.
Ah, okay.
Yeah, sasa.
Mimi najua, mimi unajua mama mimi jirani yangu kule mjini town. Kwa hiyo yani aliposema kachumbari mimi wenyewe tumeelewana.
Ah.
Unataka kuelewa nini zaidi?
Sawa.
Okay, sawa. Tumeona pia kuna vionjo ambavyo umetupia mle shanga, sijui misambwanda na nini. Haikuwa ngumu kwako Ulikuwa na wakati gani wakati unaingiza hiyo record na wakati umeisikiza hapo hapo sasa naunganisha kwa first time unaisikia sasa mwenyewe kwamba kuna vitu umeweka hivi, ulijisikiaje?
Mimi niliona kawaida, lakini baada ya kutoka tu kuisupport wakaniambia bwana unaweza, unaweza, bwana. Kumbe kweli nikijaribu unaweza. Ndio hicho tu, lakini niliweka tu kama mapambo fulani tu.
Sawa.
Yeah.
Mzee uko na meneja?
Kwa hapa sasa hivi yupo.
Labda tungependa kufahamu Baba Diamond, nje ya Diamond na Queen Darleen, una watoto wengine ambao labda sisi hatuwafahamu au mashabiki zako hawawafahamu?
Mimi Queen Darleen kama Queen Darleen jina lake la muziki, lakini mwenyewe original anatumia Mwanahawa Abdu. Na Platinum Diamond kama Platinum Diamond jina lake la muziki, lakini jina lake la kawaida anatumia Nasibu Abdu Juma. Na mwingine yupo anaitwa Amina Abdu, afu na mwingine anaitwa Abasi Abdu, na watoto wanne, wanaume wawili, wanawake wawili.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Sawa, Diamond leo akisema kwamba baba anataka nikusign uwe chini ya WCB, utakubali kwenda kufanya kazi naye?
Unajua kitu kama hicho hapo, mtu kama ushajua kama kuna mapato fulani au kitu fulani, kama hapo vitu vyenyewe vinakuwa sio vizito, naweza nikaajiriwa tu na mwanangu, sio mbaya. Ya, si unataka riziki bwana, taka chofungua shati uiname.
Yeah. Oh yeah.
Okay.
Ya.
Safi sana.
Kitu gani ambacho unatamani katika maisha yako na umeshakipambania sana lakini haujafanikiwa kuweza kukipata?
Au mtu zima na uko nao sasa naelekea sio mtu zima kivile. Kibanda cha kuishi nacho kikubwa tu, matatizo kubadilisha badilisha mboga tu, ni na kitu ambacho maalum cha kupata ni kuangalia tu mradi ufungue mlango ingie chooni, ndio hicho tu, hamna kingine zaidi ya hicho.
Okay.
Ya.
Safi.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.